Useless people. Kwa nini nachaguliwa? Nikichaguliwa kama mbunge ya kuwakilisha wananchi, inafaa nitengeneze uongozi nyuma yangu, sio kutengeneza followers, wafuasi. Mwanasiasa ambaye anakuwa na wafuasi, huyu hana suluhisho na wananchi. Kiongozi anafaa kutengeneza uongozi kando yake ndio uone uongozi. Nataka kuambia serikali, mtafute mtu aliyeua Mheshimiwa Sir Charles Ong'ondo Were, na kabla huyu mtu apatikane, pia nataka mtume the same same your government watu waambie ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay. Hii ni kitu ya kwanza. Watu waambie kabla huyu jamaa julikani nani alikuwa anaua nani, kabla wajue ni nani ameua mbunge, kwa sababu hakuna mtu ambaye kuna authority ya kuua mbunge na hakuna mtu akona authority ya kuua mwananchi. Kabla watafute huyu mtu ambaye ameua mbunge, watu waambie ni nani alikuwa anahusika na vifo ya watu wa Homa Bay. Watu wameuliwa Homa Bay. Watu wa Homa Bay wamebaki wajane. Watu wamepigwa kwa matanga. Watu wamekatwa na panga. DCI Oyugis hawazungumuzi. Regional Commander Homa Bay hazungumuzi. My friend, sisi wajinga class gani? Sisi wajinga. It is high time young people. Afadhali tukufe kama tunajaribu. James Bob Orengo alijaribu, ndio maana leo anashimika. Kwa sababu alikuwa anasimama na wananchi. Nitajaza hiyo gap ya kina Bob Orengo. Siko hapa kwa Sekofan kupiga makofi nipee 2000. Itanifaidi nini? Umenipea 5000 nimeenda kuua mtu. Familia yangu hawatakula. Wale watoto ambao nimezaa, wale watoto wazuri hawatasoma, watakuwa chizi. Siko tayari mtoto wangu kuwa chizi. Siko tayari mimi mwenyewe kutumika kumwaga damu kujua mwanasiasa. Na hii nataka kuambia wale wanasiasa ambao wanapiga kifua Luo Nyanza. My friend, wakati imefika muanze kurudi chini, mjue wewe ni kiongozi ama wewe ni goons. Nataka kuambia idara ya usalama, mtafute mtu aliyeua mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, mtafute kwa mbinu yoyote huyu mtu apatikane. Pili, tuambie nyinyi kama serikali na usalama, ni nani alikuwa anahusika na watu wa kukatwa na panga Homa Bay? Juzi weekend watu wampiga kwa matanga. Kwani sisi wajinga kiasi gani? Then unapata PS Raymond Omollo ananyamaza. Unanyamaza, unanyamaza, unatoka Homa Bay. Unajua yale ambayo yanafanyika Homa Bay. Watu wamebaki, wa mama wamebaki wajane. Kama kwa wale vijana ambao walikuwa wanategemea watoto wao, wote wameuliwa. Huwezi ua watu dunia mzima ubaki, ndugu yangu, huwezi ndugu yangu. Huwezi. My friend, huwezi ua watu nukue, huwezi ndugu yangu, huwezi. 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 Ninawarudisha wanasiasa. Hii ninarudisha wanasiasa wote. Mwende msome Mathayo 26 mstari wa kimdogo 52. Ndugu yangu, Yesu aliwaonya. Rudisheni hiyo panga. But ukiishi kwa panga utakufa kwa panga. Wewe askari ambao unajua kushoot, wewe ndio unajua kulenga. Lenga sharpshooter, lenga kichwa pia wewe pia tu. Kuna siku atatumwa ya kwamba kuna mtu ameiba bank. Ukienda pale unapigwa matako ama kichwa, unaenda mbinguni. My friend, Kenya is belong to people, not goons ambao ni wanasiasa. Siasa ya Kenya imejaa goons. Unapata mbunge ni goons, mbunge ni mwizi, mbunge ni thugs. Then what do you expect? Si ni terrorist constituency? What do you expect? Ni aibu. Ni aibu. Tumeua Gen Z. Tumeua watu constituency. Tumeua watu wapi? Mkenya hana amani. Mkenya analipo shura hana amani. Lazima viongozi wa taifa la Kenya wakuwe responsibility na wakuwe responsible kwa maisha yetu bana. Ndugu yangu nataka niambie, hata ukue mbinguni wewe ndio ukuwe nani? Wakati wananchi watamwaga machozi, hata uibe bilioni mia ngapi, my friend, utaenda. Utaenda. Utaenda ndugu yangu. Utaenda. Kwa nini uue watu? Kwa nini? Kwa nini serikali ya Kenya haiwezi protect maisha ya watu? Wewe ujiulize, kama mbunge anaweza pigwa risasi mbunge. Jiuliza. Pale roundabout pale ya Mbagathi inaitwa Oginga, Raila Odinga Road. Kama inaweza pale Mbagathi ambapo polisi imesimama roundabout pale. Pale karibu na Nairobi Hospital. Pande ni Desta. Ndugu yangu, kama unaweza pigwa risasi, wewe mwananchi, maisha yako iko wapi? We don't have government. Hatuko serikali, hatuna serikali. My friend, narudia, hatuna serikali na tuna pinzani. Ndio maana tunauliwa, tunauliwa constituency, tunauliwa katikati ya jiji. Then unataka kukuja ati oh, mnajua Nataka kuona, unaona wale viongozi wote walisanyana pale kwa nini Lee Funeral Home. Nataka wote, kwa sababu wengi wao wanatoka Nyanza, nataka warudi waende ujiulize swali, ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay? Tuanzie hapo. Pili, wewe kama kiongozi, wewe governor, je, unafanya maslahi ya wananchi ama unafanya maslahi ya chama? Hiyo ni kitu ya pili. Je, unafanya haki kwa wananchi ama unafanya haki kwa mdosi wako? Tatu, power ambao unalinda ni power ya Mungu. Unaweza kuchuju, unaweza fikiria kwamba wewe ndio kuna goons ama unalindwa serikali. My friend, siku ya mwizi na 40. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukiishi kwa panga utakuwa kwa panga bai. Hata mimi nikianza kuua watu nitauliwa. I know very well, I know. I know. Ndio maana sina hofu nikitembea. Iwapo mimi nilikuwa naua watu, my friend, nitauliwa. Sitashinda kuuliwa. Kama nahusika na mambo ya kuua watu, nitauliwa ndugu yangu. Hii nitaka kuambia vijana. Mwanasiasa kusikutumia Wajaluo wenzangu wale wadogo. Tumepoteza vijana ambayo wangesaidia constituency, wangesaidia Luo Nyanza kwa sababu siasa duni, maisha duni, chama duni, maisha duni. Mtu anaabudu chama badala abudu wananchi. Angalia kwetu Migori. Gavana ako radhi kusimama juu ya gari kuambia nimuumize ama siniumize. Ati all governor. My friend. Oh, Mungu wa siku hizi sio Mungu wa kitambo. Hii ni Mungu ya kijana. Tap, one touch. Ukiua watu pia akakuja tap, anaenda na yeye. Mungu wa siku hizi. Mathayo 26 mstari wa mdogo 52. My friend, ukiishi kwa panga, kwa panga. Hiyo ndio maandiko. Mimi sikuandika Biblia, but lazima nifuate Biblia. Hakuna mahali Biblia imesema ukienda kutoa offering kwa kanisa utatangaza mimi mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta nimetoa milioni 100. Biblia gani? Wao ndio con men. Biblia gani? Biblia iliandika vizuri. Ukiona ya kwamba wao wanajua Biblia, wao wanaanza kuhubiri kando ya barabara, wao ni waizi. Biblia inasema kwamba toa 10% kwa ile mapato yako. Na kwa juma, siku ya kwanza kama ni siku ya Jumatatu, kama umepewa 100, toa shilingi 10, hiyo ndio 10% ya Mungu ambaye anataka. Hataki pia yako, anataka only 10%. 90 ni pesa yako. Siku ya kwanza ya juma. Hiyo ndio maandiko matakatifu. But we have con men, thugs, terrorists, goons, guns, abductors. Ikifika Sunday wanabeba pesa na gunia wanaenda kwa kanisa. Mtakufa. Nataka kusema hii maandiko ya Mathayo 26, mtakufa. The same same way mnafanya Wakenya wanaumia, the same same nyinyi pia hamtakula. Mimi sikuandika Biblia. Watu wamesafa. Watu wameuliwa. Mimi cha ajabu ukiangalia TikTok saa hii ina trend jinsi watu walikuwa wanapigwa Homa Bay kama burukenge. But DCI anajua, Regional Commander anajua, PS Omollo anatoka Homa Bay anafahamu vizuri. Then kwa sababu sisi wote ni preferred kwa waketendereza. Bless the Lord, praise the Kenya kwanza, hakuna mtu anashikwa. Kenya kwanza asifiwe, hakuna mtu anashikwa. Oh, Kenya kwanza aabudiwe, namiwe. Kenya kwanza ishi muda mrefu. Hiyo ndio wanafanya. But the common mwananchi, watu wana miguu. Enda Homa Bay na watuma. Endeni Homa Bay muende muangalie Kasipul, mconfirm jinsi watu wamebaki mayatima. Kwa sababu political blackmail, political conmanship. Watu wanauliwa, hakuna mtu anahusika. After all, mimi nitaleta pesa kwa party leader, nipewe ticket. We cannot live like that. Then we expect when Godfather. Hakuna Godfather. Hata mimi ninayeongea, sijui ni siku gani nitakufa na sijui nini nitaniua. But I believe ya kwamba hata nikiuliwa naenda mbinguni. Kwa sababu sina mtu ambaye anakimbisha, sina mtu ambaye anataka kumwekea sumu, sina mtu ambaye anataka kuua, na sina time ambaye anatumia mwanasiasa ndio huyu mtu fulani. My friend, afadhali usulubishwe kama Yesu Mesia alisulubishwa kwa msalaba kwa sababu makosa ya watu kuliko wewe mwenyewe umetenda. Watu wanabaki mayatima. Mtu anakuwa anajifanya hatuchunguzi. Hapa hapa Homa Bay, mtu ameuliwa kwa nyumba yake mbele ya mke wake, na ni mtu ambaye alikuwa karibu na OCS John Mbadi. Hadi leo hatujapata uchunguzi, bado wanatuambia, wanatupigia hadithi. Oh, tunafanya uchunguzi ya nini? Ya mama yenu. Which uchunguzi mnataka? Mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu ya CS John Mbadi akauliwa kwa nyumba yake mbele ya mke wake, ndugu yangu, Homa Bay moja. Akina Raymond Omollo wamefanya nini? Kwani kuna kitu mjukuu anaweza fanya serikali akose kujua? Kama ni phone call anajua everything. My friend, kama ni fingerprint itajulikana.
Ni nini mnatuambia? Hapa laboratory DCI Uhuru Kenyatta alijenga. Iko high class. Chembe chembe tunaweza fanya pap ijulikane nani aliua mtu. Hizo ni vitu ambavyo ni simple kwa sababu hawana haja na hawana mikakati. Wamechukua siku hizi ni kitu kama kawaida. Kuua mjukuu hiyo ni historia, watu watalia kidogo niende. Kulia kuua mbunge ni kawaida watu. Hebu jiulize serikali, nataka nitume serikali. Wewe kama serikali, hebu kaa chini, uangalie mtu akae chini, aanze kupanga, anataka kuwa mbunge. Ni nini huyu mbunge amefanya anataka kuuliwa? Hebu kaa tu chini ndugu yangu. Hii ndio nataka niulize serikali. Ni nini ambayo inaweza mtu akae chini aseme sasa mimi leo nataka niue honorable mjukuu wa bunduki. Ni nini mjukuu wa bunduki amefanya? Aidha mjukuu wa bunduki ni land grabber, aidha mjukuu wa bunduki ni muuaji, aidha kuna deal ambayo mjukuu amefanya na watu wake na amerusha watu wake. Vitu matatu ndio nataka vifo. Tumefanya deal, nimerusha watu. Nimekuwa land grabber, watu wananifuata. Ama nimeua watu. The only three things ndinafanyanga mtu anauliwa. Aidha ni mwanasiasa, aidha ni mfanyabiashara, lazima upatikane kwa vitu matatu. Deal umefanya, umerusha wengine, umeua watu, umegrab shamba. Only three things ndio anauanga wanasiasa na watu wafanyabiashara. Kifo ni uchungu. Na hii ndio maana nimesema kwamba ninatuma rambirambi zangu kwa familia na jamaa ya mbunge ambaye ni marehemu. But we want to know ni nini alikuwa anaua watu Homa Bay. Hii hatuwezi kwepa. Mimi siwezi fanya praise and worship. This is our country. Afadhali nikufe kwa duty nikitetea watu kuliko nikufe kwa nyumba, kwa sababu hata maandiko inasema kwamba yule mtu muoga hata aone ufalme wa Mungu. So why now nikuwe muoga? Mimi sio mwizi. Mimi sio land grabber. Hakuna deal nafanya deal chafu ambayo nitafanya kwamba natembea nikificha. Mimi nakanyaga ni miguu. Na Mungu akinibariki na gari ni sawa. My friend,